Wananchi hao wameiomba serikali kupitia viongozi wa jimbo kuweka mkazo kuimarisha upatikanaji wa huduma hiyo ambayo ni muhimu kwa maisha ya viumbe vyote ulimwenguni. Wamesema waathirika wakubwa wa tatizo hilo ni wanawake na watoto ambao mara nyingi hubakia majumbani, hivyo hakuna budi serikali ikawaangalia kwa jicho la huruma ili waondokane na shida hiyo.
Sisi wanawake tushachoka, na sasa hivi hatuna maji, ndio toka asubuhi tunahangaika na ndoo.
Sio maji yanatoka leo au mwezi mmoja mpaka miwili tu, yatoke mpaka milele huko tujalie.
Kiomba diwani anatuletea maji, lakini ule ubaya wa kukata hii mipira ndio unaotufanyisha unyonge.
Diwani wa wadi ya Monduli ndugu Juma Fikirini alipofika kusikiliza malalamiko yao amesema ipo haja kuweka utaratibu mzuri wa kusambaza maji kutoka katika visima ili maji yawafikie wananchi wa maeneo yote.
Kuja kuondosha utata wa maji ambao wananchi waliokuwa wanaupata kwa muda mrefu sasa, inafika miaka 15. Wadi hii haijajua maji ya ZAWA yako wapi, isipokuwa walikuwa wanatumia maji ya kisima.
Wakati huo huo, diwani huyo alitembelea skuli ya Mtopepo kuangalia ukarabati wa vyoo vya skuli ya Mtopepo A, ambapo mwalimu wa skuli hiyo Bi Salma Ahmada amesema licha ya ukarabati unaofanyika wa vyoo hivyo bado nguvu inahitajika kuongezwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi iliyopo katika skuli hiyo.
Kwa hiyo tunaomba na wao washirikiane naye, mimi naamini wakishirikiana hata hivyo vyuo vingine watajenga.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.